Halmashauri ya Jiji la Mwanza inatarajia kutoa chanjo ya surua na rubella kwa watoto zaidi ya 80,000 wenye umri wa miezi 9 hadi miaka 4 na miezi 11. Ni katika kikao cha kamati ya afya ya msingi cha Halmashauri ya Jiji la Mwanza wanakutana kupanga mikakati na utoaji wa chanjo ya surua na rubella kwa watoto katika kampeni ya kitaifa ya utoaji wa chanjo hiyo. Mratibu wa chanjo wa Halmashauri ya Jiji la Mwanza Makobi Godera anabainisha utaratibu wa utoaji chanjo pamoja na idadi ya watoto inayolengwa kufikiwa.
Mahususi la kampeni hii ya kitaifa ni kuzuia na kupambana na magonjwa yanayozuilika kwa chanjo ambayo ni ugonjwa wa surua, rubella. Lakini yapo pia magonjwa mengine ambayo yanazuilika kwa chanjo ambayo pia yamo kwenye utaratibu wa mpango wa chanjo wa taifa. Na kwa maana hiyo watoto wote wenye umri wa miezi 9 hadi miaka 4 na miezi 11 ndiyo katika kampeni hii tunaowalenga kuhakikisha kwamba tunawafikia wote. Kampeni hii ina lengo la kuongeza pia kinga kwa watoto wote kwa kuwapatia chanjo hata kama ameshapata chanjo katika utaratibu ule wa kawaida. Kupitia kampeni hii anapaswa aweze kupatiwa chanjo hii ya surua rubella.
Makobi amebainisha dalili za magonjwa hayo pamoja na madhara yanayoweza kutokea endapo hatua za mapema zisipochukuliwa.
Ni watoto wenye umri chini ya miaka 5 huathirika zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunawalenga hawa watoto. Ugonjwa wa surua huenezwa kwa njia ya hewa, hasa pale mgonjwa anapokohoa. Anapokohoa anatoa, kitaalamu tunaita droplets, zile ndizo ambazo mtu anaweza kavuta ambayo yuko katika mazingira yale na hatimaye au kupiga chafya na hatimaye kuweza kupata uambukizo, na hasa kwenye maeneo ya misongamano. Dalili za ugonjwa wa surua. Siku chache za mwanzo, mgonjwa wa surua anaonyesha kuwa na homa, na ile homa inakuwa ni homa kali ambayo haishuki haraka, lakini pia anakuwa na mafua na kikohozi, lakini pia macho yanakuwa mekundu na hutoa majimaji na vipele ambavyo vinaweza kuanza kwenye paji la uso, then kwenye sehemu ya nyuma ya masikio na baadaye kuenea mwili mzima. Kuwa amepata ugonjwa huu na asiweze kupata matibabu mapema. Lakini pili, vidonda vya macho vinaweza kusababisha upofu pia. Kuna swala la nimonia, utapiamlo, kuvimba ubongo, na wakati mwingine inapelekea kama hatapata huduma mapema inapelekea kupata kifo. Vipele vidogo vidogo, homa, macho kuwa mekundu, uchovu wa mwili, vidonda kooni, uvimbe kwenye matezi na mafua.
Kaimu mganga mkuu wa Jiji la Mwanza Gibson Simbura anaeleza mlipuko wa surua katika Jiji la Mwanza na maeneo mengine nchini ilivyosukuma serikali kutoa chanjo hiyo kwa watoto.
Kumekuwa na matukio ya kutokea wagonjwa wa surua miongoni mwa wananchi ambao wamo kwenye maeneo yetu, wilaya yetu Nyamagana ikiwepo. Kwenye wilaya yetu tumepata wagonjwa 8 mpaka sasa ambao wamekuwa confirmed kwamba wana surua. Kwa hiyo pamoja na wagonjwa ambao walikuwa Nyamagana, pia wilaya zingine nchini zimekuwa na wagonjwa namna hiyo kwa idadi tofauti tofauti. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Afya na TAMISEMI na kushirikiana na wadau mbalimbali wamepanga kufanya kampeni ya kutoa chanjo kwa watoto wote walio kati ya miezi 9 na miaka 4 na miezi 11 nchini.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya Nyamagana Thomas Salala anawataka viongozi na wadau wengine kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa chanjo hiyo kwa watoto.
Naombe sana msimamizi wa halmashauri, mkurugenzi, lakini pia na watu wako kwa maana ya idara hii inayohusika, ofisi ya mganga mkuu wa jiji, muhakikishe kwenye swala la uhamasishaji wenye viti wote 175 wanakuwa sehemu ya uhamasishaji.
Kampeni ya chanjo ya surua na rubella inatarajiwa kuanza rasmi siku 4 jijini Mwanza na nchi nzima kuanzia Februari 15 mpaka Februari 18. Jodis Ferdinandi, TimesMajira Online, Mwanza.